Kasako Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Eh bana, mambo ni aje mdau wa Kasako Media? Aise, kimazingira kama unavyoona tupo mpirani. Wamekutana wale wakulungwa wale Diwani pamoja na Bilombe. Asa hapa kama unavyoona nipo na mshabiki wa Diwani. So hivyo atakwenda kutuambia kuhusiana na mchezo. Kwanza hapa ni mwanzo kabisa wa mchezo na atakwenda kutuambia mchezo umeanzaje pia umeendaje mpaka sasa hivi. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Sana.
Na waona mnaupiga mwingi mu uwanjani.
Na ndo mwanzo sasa.
Au sio? Vipi mchezo umeendaje kuanzia sijui saa 9 ile mpaka saa hivi?
Tuseme mpaka hatua hii mimi nimeshakuwa na ushindi ndo cha kwanza, maana nimeshapiga bao moja.
Wow.
Ila uhakika mimi napiga mbili kama kawaida yangu.
Mbili tu. Amwaongezi hata 3 4.
Nikipandisha nani ya tatu hapo nitakuwa nimedanganya, ila uhakika mimi napiga mbili. Kwa
Mmekujaje kujaje yani kwa kujipanga, kwa mfano nyinyi kama mashabiki sugu?
kuhusu sisi mashabiki tumejipanga kisoja, si unajua tena eh? Tupo vitani.
Au si?
Kwa lazima tuwe nyembe nini kisu vyote tunavyo. Ukijichanganya tunapita na wewe. Hata ukiacha pochi bahati mbaya mimi hivyo.
Unapita nayo. Kwa niwe makini na ya kwangu usije ukapita nayo.
Kuwa makini sije kapita nayo.
Sema kitu kimoja nimesahau jamani, sijui anaitwa nani. Sema shamra shamra ya mechi, si unajua tena nani vile wanakuita?
Naitwa King Jizo, baba wa imani kama jina langu.
King Jizo, baba wa imani, anakuambia hivyo. Kwa hiyo imani yako ndio imesababisha mambo yaende fresh.
Kila mwanade ana imani ya timu yake.
Au sio?
Mimi nashinda.
Na unashinda.
Iza. Maongezi sio sasa unajua tena mambo ni mengi.
Mabadiliko.
Ila tutaongea hata baadaye. Jomba, imeisha hiyo.
Amna. Mbona haraka haraka?
Ndio kama kawaida yangu. Mimi napendaga
Au ndio ile una wasiwasi?
sina wasiwasi, mimi najiamini.
Na vipi matokeo ikibadilika?
Haitobadilika. Amini.
Ndio hilo hapo linaingia hilo hapo.
Sio kweli. Sio kweli.
Au sio?
Sana.
Okay, sawa mdau wa Kasako Media, kama ni hivi. Sio huyu tu, bado nazunguka. Wapo wengi sana wamejaa. Vitu kama hivyo yani, bila kusahau hapa ni Kasako Media, mimi naitwa Black Beauty, tunazunguka nao au sio? Bana, haya mambo ni aje mdau wa Kasako Media. Sio kama nilivyokuambia, bado tunazunguka, tupo kitaa, tunafanya yale mambo yetu yale. Na hapa kama unavyoona nipo na mashabiki kindakindaki wa nini? Wanataja wenyewe, wanakuambia D1, alafu ukiangalia mpaka sasa hivi sitaongea mwenyewe, wataongea wenyewe kwa mpaka sasa hivi wameongoza mangapi, au sio? Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Nani vile wa kuitwa?
Rina.
Jamani Rina, mbona kudengua kwingi sana? Shida nini?
Mama, kawaida yangu hiyo. Hey.
Au sio? Habari na wewe?
Poa.
Uko poa? Mbona kinyonge au mmepigwa nini?
Hamna.
Shida nini?
Kawaida tu.
Shamra zimepungua, eh? Na nyinyi mnasemaje, mmepigwa nini?
Tumepiga.
Mmepiga.
Ndio.
Au kumbe mmepiga afu mmeboa hivyo, yani mnapoa utafikiri mmepigwa.
Hatuwezi boa hivyo.
Kwa mnawaambiaje wale mashabiki wa Bilombe mpaka sasa hivi mnawaambieje? Mna neno gani la kuambia?
Si hatutaambiwa sana, wao wenyewe wataona kwa vitendo. Na wakisirika sana tutawapa hizi.
I say kama unavyoona shamra ni nyingi sana na mbwembwe ni nyingi. Na wewe unasemaje, unazungumziaje mechi ya leo? Mtaishia kwenye moja au mnaongoza zingine?
Yaani hapo kumebaki zingine mbili tu hapo na watulize.
Mbona mbili? Kwa nini sio 3 4 5?
Yaani sisi tunawaandalia goli 3 tu hapo basi.
Hii hapo ni ya yani ya kuwabembeleza, chukueni kama zawadi vile.
Sana, yaani kivila tu wapigagi sana, wewe unaona tujua hiyo.
Pengine wasishangae mkaishia kwenye hiyo moja tu kama zawadi.
Sisi hamna. Tukiwahurumia ni mbili.
Mbili tu. Mbili tu. Na wewe nije kwa upande huu hapa, ni mchezaji gani ambaye akiwepo humo uwanjani humo? Yaani unaamini kabisa usalama na amani wa kutosha upo? Ni nani?
Dedi.
Dedi. Neno moja kwa Dedi basi. Kosa ataiangalia hii interview. Naomba uongee neno moja kwa Dedi. Au unaona semaje, ni mchezaji gani ambaye unamkubali sana wa kwenu?
Vena.
Vena. Au sio? Why unamkubali? Anafanyaje uwanjani?
Anacheza vizuri sana yani.
Au sio? Neno moja kwake.
Umoja maana yake hatukati tamaa. Hatukati tamaa, tuko umoja, bega bega.
Bega bega. Au sio? Vipi na nyinyi ningetamani kujua, maana nyinyi ndio mpo shamba shamba sana eh. Kwa hiyo nitamani kujua ni wachezaji gani ambao wapo humo uwanjani wakiwemo humo. I say mnawakubali sana kuwa wanafanya maunyama mwingi sana. Ni akina nani?
Ni kuna Dedi, kuna Lebo, kuna Sadiki, kuna Morrison, Ilembo, yani wajore wengi wengi tu wote. Yani sisi hatubagui, jwere zetu zote, wote wajwere wetu wanajua
Wote. Au Sio. Eh bana, mdau wa Kasako Media, kama unavyoona ise, wapo mambo ni shamra shamra, hao hapa ni mashabiki wa D1 na mpaka sasa hivi wameongoza moja. Bilombe mpaka sasa hivi, yani sijui wako wapi. Sema nini? Naenda kuwasaka popote walipo. Watuambie shida nini? Wamezingua wapi au unasemaje? Bila kusahau hapa ni Kasako Media, mimi naitwa Black Beauty. Kama hivyo bado nazunguka, chukua hiyo. Mambo ni aje mdau wa Kasako Media ise, kama nilivyokuambia bado nazunguka na wazungukia. Hasa nipo kwa wale washindi. Kwa mpaka sasa hivi D1 ameongoza kwa bao moja. Ya, sema nini? Kuna mshikaji yupo hapa anadai kuwa Kiswahili kinampiga chenga sana, so if you utojali naweza nikakuuliza kwa Kiswahili then ukajibu kwa Kibembe, au unataka ute mpaka tuongee Kibembe?
Shike Swahili, shike Swahili.
Okay, ele sawa. Toye bibyo bibyo. Okay, bochi bwa beni.
Kibochi bwa bifake.
Bifaki. Timu ya D1.
Wa timu ya D1 kabisa.
Okay, unatobwela bile uhusu mechi ya lono lusuku.
Mechi abo uwa ino.
Yabo owa.
Mapema sana.
Kwa tamoshi ongeze lenge kozi mpaka chino saa mwabo pika leo.
Ibongeza tunabongeza lakini ebo wi obakanya wite wi ombolo tole byalonda manga sana.
Byalonda.
Yani ekyo baka.
Kivipi yani? Mwaipanga bile mpaka mutende byalonda manga sana.
Yani byalonda manga sana. Yani betu benye twike bitole ele secret betu sasa bana bamboke shile secret yetu ekyo teli tangazo o mamedia ite bibyo bope.
Au sio?
Ibibyo.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutizama, wadau wa Kasako Media pia na mashabiki wa na Bilombe, kwa sababu mmewapiga moja mpaka sasa hivi. Naomba neno moja kwao.
Bashabiki wa Bilombe bo baipange nose ba enia mangani o anu wa mode ba enia manga.
Au sio?
Batangoto abatangu yana ase na babo bazee ba bilombochi. Ba yane ase ba iseti. Den e abalondela manga.
Au sio? Okay, omamina jamani kibembe hichi kaka yangu. Kwa mchezo ambao wanaucheza humo ndani, wewe unahisi wapo vizuri sana au ni watoto wadogo sana, ni sana?
Sijaelewa, ongea Kibembe.
Ono mano mamina bamo mina mmo obe wamona bamo mina byangene au bamo mina ite banu etubili, yani kawaida sana.
Au tale mchezo uyu ombola bini mwana bamu ina tale mchezo uyu ombola au yani bamu obakanya nose.
Au sio? Eh bana, mda wa Kasako Media kama hivyo tulikuwa tunachanganya lugha kidogo, you know, inabidi unielewe kwa sababu mimi mwenyewe ndio hivyo, Kibembe kinanipiga chenga na yeye pia hivyo hivyo Kiswahili kinampiga chenga, lakini I think umeelewa sana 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 sana. Ila kitu kimoja tu nisikupiga chenga au usisahau bado na wasaka mashabiki. Alafu nikimaliza kwa mashabiki wa D1 na wafuata pia Bilombe, wai wamefungwa. Kwa sababu unajua wamejitamba sana, wametamba sana kwa mtaani. He, sisi sijui nini. Kiasi kwamba nitaka kupigwa mimi mwenzenu ko na Bilombe, nitaka kupigwa kabisa yani. Siri yangu. Yeah, usisahau hapa ni Kasako Media, mimi naitwa Black Beauty, ila bado tunazunguka, au sio?
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.